Kesi ya mauaji ya halaiki ya watu katika kijiji cha Kwa Binzaro eneo la Magarini kaunti ya Kilifi inayohusisha washukiwa wanne wakuu imesikilizwa katika mahakama ya Malindi. Washukiwa hao ambao ni Kahindi Garama, Thomas Mkonwe, James Kahindi Kazungu na Shalin Tembo Anindo wanakabiliwa na mashtaka ya kuendeleza mafunzo ya dini potofu, itikadi kali, ugaidi na vitendo vya kihalifu kwa kuwashawishi waumini kufunga hadi kufa. Hakimu mkuu wa mahakama ya Malindi Joy Shiundu Wesonga ameagiza polisi kuwazuia wanne hao kwa siku 60 zaidi katika vituo tofauti vya polisi ndani ya kaunti ya Kilifi, ikiwemo kituo cha polisi cha Ngerenya, Kilifi, Watamu na Kijipwa.
Consequently, the court orders as follows: that the application dated 2nd of September 2025 be and is hereby allowed. The 8th, 9th, 10th, and 11th respondents shall continue to be detained for a further period of 60 days to allow the applicant to conclude investigation, that the detention shall be at Ngerenya, Kilifi, Watamu, Kijipwa police station, respectively, or any other police station within Kilifi County as may be deemed necessary by the applicant.
Vile vile hakimu huyo ameagiza idara ya uchunguzi kuwasilisha ripoti ya uchunguzi mahakamani kila baada ya wiki 3 hadi muda wa siku 60 zilizotolewa kukamilika.
The applicant has demonstrated a need for the time and that is commensurate with the gravity and complexity of the offences under investigation. Therefore, the prayer for 60 days in the circumstances is reasonable and proportionate. The applicant shall ensure the respondent's rights as enshrined in the Constitution are upheld during the detention, that the investigation shall file a status report on investigation every 3 weeks until expiry of the 60 days.
Haya yanajiri huku zoezi la ufukuzi wa miili katika eneo la Kwa Binzaro likisimamishwa ili kutoa nafasi ya kuanza kwa zoezi la upasuaji wa miili iliyofukuliwa eneo hilo. Wakati huo huo, kitengo cha ufukuzi wa miili tayari kimetambua makaburi zaidi ya wafu yanayoaminika kuzikwa waumini wa dini hiyo potofu.
Na hiyo ijasafishwa kidogo ama?
Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2025. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Joseph Jira.
Coco FM, ladha ya Pwani.